Idadi ya watu ambao wameuawa kutokana na mashambulizi la jeshi la Israeli kusini mwa Beirut ndani ya siku mbili sasa ni zaidi ya watu 550. Miongoni mwa waliouawa katika shambulio la Jumanne ni kamanda wa kundi la Hezbollah. Ongezeko hilo la vifo limetangazwa na Wizara ya Afya ya Lebanon baada ya watu wasiopungua 6 kuuawa katika shambulio la mapema Jumanne. Vyanzo viwili vya kiusalama kutoka Lebanon vimeeleza kuwa mashambulio hayo ya anga yalimlenga kamanda wa kundi la Hezbollah nje kidogo mwa mji mkuu wa Beirut. Kulingana na vyanzo hivyo, kamanda aliyeuawa ni Ibrahim Kubais. Hayo yanajiri huku Lebanon ikitangaza kuendelea kuzifunga shule na vyuo kutokana na mashambulizi yanayoendelea. Lakini vile vile Umoja wa Mataifa imeweza kusisitiza usitishwaji wa mapigano Lebanon. Hatua hiyo imechukuliwa wakati mashirika ya Umoja wa Mataifa ikiutilia mkazo wito wa Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres wa kuzitaka pande zote za mzozo huo kusitisha mapigano na kuhakikisha kuwa zinawalinda raia wa Lebanon. Umoja wa Mataifa umesema kuwa maelfu ya watu wamelazimika kuyakimbia makazi yao nchini humo. Msemaji wa shirika la kuhudumia wakimbizi la Umoja wa Mataifa amesema wana wasiwasi mkubwa kutokana na walichokishuhudia kufuatia mashambulizi hayo. Kwa upande wake, msaidizi wa mwakilishi wa shirika la kuhudumia watoto la Umoja wa Mataifa nchini Lebanon, Hettie Hickness, ameelezea hofu yake hasa kwa upande wa watoto katika vita hivyo, akisema kuwa mivutano zaidi katika mzozo huu itakuwa ni janga kubwa kwa watoto wote wa Lebanon na hasa familia zinazotoka kwenye mji na vijiji vilivyo kusini na Bekaa upande wa mashariki ambako wamelazimika kuyakimbia makazi yao. Watu hao ambao hawana makazi ni kando ya watu 112,000 ambao walilazimika pia kuhama makwao tangu Oktoba 7 mwaka jana. Katika ukanda wa Gaza, watoa huduma za afya wamesema mashambulizi ya Israel yameweza kuwaua Wapalestina 22 wakati walipokuwa wakipambana na wapiganaji wa Hamas mjini Rafah. Vifaru vya Israeli vimeonekana vikisonga mbele katika upande wa kaskazini na magharibi mwa mji huo ulio mpakani na Misri. Kwa mujibu wa wakazi wa eneo hilo, jeshi la Israeli lilipua nyumba kadhaa mashariki na katikati mwa mji, na wapiganaji wa Islamic Jihad ambalo ni tawi la Hamas waliwavamia wanajeshi wa Israel walioingia katika eneo hilo kwa kuyalipua mabomu waliokuwa wameyatega. Jeshi la Israel limesema limefanya mashambulizi mengi ya kutokea angani kusini mwa Lebanon na katika bonde la mashariki la Bekaa baada ya kundi la Hezbollah kufyatua makombora masafa marefu hadi mji wa Tel Aviv.